Yanga wataendelea kutegemea maajabu ya Pacome na Clement Mzize kwenye eneo la mbele. Ni maneno ya mchambuzi wa soka kutokea hapa Tanzania anayejulikana kwa jina la Fahani JR, ambapo yeye ameweza kufunguka mambo mengi kutokana na maingizo mapya ambayo wamefanya klabu ya Yanga, huku akiwa anawapa maua yake wachezaji Clement Mzize pamoja na Pacome Zouzoua, ambapo kwa mjibu wa mchambuzi anadai kwamba kwa hali ilivyo Yanga wataendelea kutegemea maajabu ya maestro Pacome Zouzoua na Clement Mzize kule eneo la mbele. Nje ya hapo, huyo angu pichani na Prince Dube naona mapema sana wanaonesha viatu vizito mpaka dakika hii. Ni washambuliaji ambao sio wabaya na sio wazuri, wapo tu kati ya daraja la wastani, yani kama chuo ni wanafunzi ambao hawana sapu wala kelia, ila tu wana siri za kutosha, ambapo ameweza kutoa maoni yake haya baada ya kuwaona kwenye mechi kadhaa, huku mapengo ya Clement Mzize pamoja na Pacome yakiwa yanaonekana waziwazi kwamba wote wawili hawa hawana vile vitu ambavyo vinaweza kubadilisha mchezo au kuwazidi Clement Mzize au Pacome, huku wengi wakidai kwamba huenda hao ndio wakawa wameshikilia hizo namba na kuweza kuwapa matokeo zaidi klabu ya Yanga, huku wakidai kwamba basi Yanga waendelee kusubiria sana na maajabu ya hao wachezaji ambao wameweza kuwasajili kwa ajili ya kuwapa matokeo zaidi, ila hao wa sasa, yani Prince Dube pamoja na wenzake huyu hapo pichani, wao hawana maajabu yoyote kwenye upande ule wa mbele, maana wapo katikati, hawaonyeshi maajabu kama wanaweza kufanya makeke wakiwa mbele kumalizia, wala hawaonyeshi kwamba hawawezi kitu chochote wakiwa pale mbele, yani ni wapo katikati tu, yani hawaeleweki ni kwamba ni wazuri au ni wabaya, ila ni wastani, yani kama daraja ni daraja ambalo unaweza kutoa ni C, ila hawana A plus wala F ambazo unaweza kusema kwamba wamefeli kabisa, ni wapo tu katikati, ila kitu pekee ambacho wanaweza kukifanya ni kuweza kujinoa na kuweza kurekebisha na kupunguza makosa ambayo wanaweza kuyafanya akiwa mbele.